Subhanahu wa Ta'ala amemwelezea Nabiullah Ibrahim kwamba yeye ni mfano mzuri, akatuambia wa man yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Wa man yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu. Nataka mnielewe pale ninapoletaleta maneno ya lugha ya Kiarabu, ninawataka katika kusoma kwenu muwe mkifanya bahthi, kwa sababu haya maneno katika lugha ya Kiarabu lazima ujue neno hili likija hapa litakuwa na maana gani, herufi hii ikija ina maana gani, kalima hii ikija na kalima hii linaleta maana gani. Na kwa sababu pia tunajifundisha namna nzuri ya kufanya mijadala mizuri, sawa sawa, basi ule kujishusha wakati wa mjadala ili umsikilize vizuri yule unayejadiliana naye, lazima ujishushe, umsikilize vizuri ili uelewe hoja zake ni zipi. Sio na jadhba, utashindwa kumsaidia. Jishushe, acha atiririke, mpe nafasi ya kutosha kabisa, alafu utakuwa unachukua zile pointi, uchukue zile pointi, na unaomba msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kumwelekeza, lakini muweze kujadiliana naye vizuri. Umeelewa vizuri? Sasa Qur'ani ni kwa lugha ya Kiarabu, hadithi za Mtume ni kwa lugha ya Kiarabu, sawa. Uislamu na lugha ya Kiarabu ni pacha wawili, hii muelewe. Kuelewa vizuri Uislamu ni mtu kushughulikia qawaid al-lugha al-arabia, kanuni za lugha ya Kiarabu muhimu sana, sababu mtu anaweza akatafsiri kitu jumla tu, lakini kumbe ukiwa unaelewa neno hili na maana gani, neno hili na maana gani, na tafsiri yake itakuja vipi, sawa. Kwa hiyo mnielewe sana napowaambia hii ni kadha, hii ni kadha, na nyie mnaona kwamba neno moja, sawa, neno la Kiarabu maana ya neno hilo hilo kuna neno lingine, ndio nasema mutaradifati, eh? Sawa, maneno yenye kufuatana kinini kimaana, sawa sawa, muhimu sana. Sasa hapa waman yarghab an millati Ibrahim, unaona hiyo an, waman yarghab an, ikija hivyo raghiba an ina maana ya kuchukia, ina maana ya kuchukia, ina maana ya kujitenga. Lakini ikija raghiba fi itakuwa na maana ya kupenda. Ndio maana nikakwambia ukiwa unatafsiri ibara za lugha ya Kiarabu na huku sawa Unachunga qawaid al-lughati al-arabia. Umeelewa? Ni tofauti na mtu anayetafsiri jumla. Kumbe ile tafsiri inataka neno hili lina maana gani, neno hili lina maana gani. Kwa hiyo ibara hii sawa ina maana hii, lakini una uwezo wa kuchambua kidogo kidogo kidogo. Umeelewa? An hata usema ramaitu sahma anil qaus, tafsiri yake hapo kuna mkuki, sio? Alafu kuna mshale, sawa? Nini upinde, sawa? Upinde umeushika ule upinde ule, si ndio? Na ule uzi wake, alafu unaweka nini? Unaweka mshale, sawa? Unautupa ule mshale. Ule mshale ukitoka kutoka kwenye ule upinde, sawa? Imetumika an, ramaitu sahma an. Ule ukishaondoka ule mshale pale ni kwa sababu ya an. Umeelewa? Kwa sababu ya nini? Ya an. Ndio maana ikaja annikahu sunnati, annikahu faman raghiba an sunnati, sio faman raghiba fi sunnati. Umeelewa? Faman raghiba an sunnati, atakaye jitenga, unasema hivyo kwa sababu ya an. Atakayechukia unasema kuchukia kwa sababu ya an. Ukiweka fi ina maana ya kupenda. Arghabu fi kadha ni kupenda. Sema arghaba an ni kuchukia. Kwa hiyo waman raghiba an millati Ibrahim, umeona ile milla ya Nabiiullah Ibrahim. Waman yarghab an millati Ibrahim, mila yetu sisi ni mila ya Nabiiullah Ibrahim. Na ukijitenga na mila ya Nabiiullah Ibrahim, sawa, wewe utakuwa umeitia akili yako kwenye upumbavu. Yoyote ambaye atakayejitenga na mila ya Nabiiullah Ibrahim, akili yake ni upumbavu. Ndio maneno ya Mwenyezi Mungu amesema hivyo, waman yarghab an millati Ibrahim, sawa, ni nani? Maana na atakayejitenga na mila ya Ibrahim, illa man safiha nafsahu, isipokuwa atakayeitia akili yake kwenye upumbavu. Manake na hapana anayejitenga na mila ya Ibrahim ila mwenye kuudharau utu wake. Yaani mtu atakuwa ameudharau utu wake yeye mwenyewe na kaidharau na akili yake, akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu, sawa, pia atakuwa ameidharau kwa kule kujitenga na mila ya nani? Ya Nabiullah Ibrahim. Sababu tazama, Mwenyezi Mungu anamuelezea Nabiullah Ibrahim asema, walaqad istafainahu fi dunya, hakika tumemteua. Ameteuliwa Nabiullah Ibrahim na Mwenyezi Mungu duniani. Walaqad istafainahu fi dunya, hakika tumemteua duniani. Ya akhira, wa innahu fil akhirati la mina salihin, na hakika yeye Nabiullah Ibrahim akhira ni miongoni mwa watu wema. Kwa hiyo tukitaka tuwe miongoni mwa watu wema, tulazimiane na mila ya baba wa imani, baba wa manabii, naye si mwingine ni Nabiullahi Ibrahim, ambayo mila hii ndiyo mila ambayo amekuja kuiendeleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na kila anayezaliwa anazaliwa ala fitra, anazaliwa juu ya umbo la Uislamu, ila anayezaliwa. Sasa wale wazazi wawili namna watakaomlea yule mtoto ndio ambao wanaweza Wakamfanya yule mtoto akawa na misimamo ya Kiyahudi au na misimamo ya Kinaswara. Na ikishakuwa hivyo, manake ni kumtoa sasa katika ile alfitra. Sawa. Kwa kila anayezaliwa automatically nazaliwa ala fitra. Fitra, umbo umbile ambalo alilotuumbia nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Sasa kinachotakiwa ni mtu kuishika njia ya haki, kuishika njia ya haki. Na katika kutafuta haki yataka mtu ujitegemee kifikra, ujitegemee kifikra. Sawa. Na tunachojifundisha kwa Nabiullahi Ibrahim alipowakuta watu katika wakati wake wamebobea kwenye ushirikina, zile hatua alizokuwa akizichukua ndani mwake tunajifundisha kwamba mtu unatakiwa uwe ni mtu unayejitegemea kifikra, usiwe tegemezi, bongo lako lifanye kazi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia, la yakunu almu'minu imma'atan, muumini hawi imma'atan, hawi la yakunu almu'minu imma'atan, muumini hawi ni immaa. Muumini alimamu Mtume asema la yakunu almu'minu imma'atan, hawi muumini sawa ni imma'atan. Kwani imma'atan ni nini? Rajulun imma'un, na akiwa ameendelea sana ndo anaambiwa imma'atun. Kwa kawaida ni rajulun imma'un, akiendelea sana kwenye hilo anakuwa rajulun imma'atun. Hiyo te watuzadu ta'u fihi lilmubalagha, hiyo te imezidishwa sawa, yani mtu kaendelea sana kwenye uimaa. Lakini uimaa ni nini? Mafahamu? Almutaraddid la yathbutu ala ra'yin wa yuwafiq kulla wahidin ala ra'yihi, ni mtu ambaye rajulun imma'un almutaraddid, ni mtu mwenye kubabaika, sawa, mtu mwenye kuyumba, eh? Mtu ambaye hana thabati, hajitegemei katika rai yake, hajitegemei. Ni mtu ambaye anamwafiki kila moja juu ya rai yake. Sasa aliposema Mtume la yakunu almu'minu imma'atan, hawi muumini ni imma'atan, yani mtu mwenye kubabaika babaika hivi, mtu asiyekuwa na msimamo, mtu asiyekuwa na thabati. Vipi? Idha asaa nnasu asaa maahum, watu wakifanya vibaya anajiunga nao, na yeye anafanya vibaya kama watu wanavyofanya vibaya. Wa idha ahsanu ahsana maahum, na wakifanya vizuri anaungana nao na yeye anafanya vizuri. Au mahala pengine, in ahsana nnasu ahsanna, sasa watu wakifanya vizuri sisi tutafanya vizuri.
Wa in dhalamu dhalamna, na wakidhulumu na sisi tutadhulumu. Haitakiwi hivi. La yakunu almu'minu imma'atan, walakin wattinu anfusakum, mtu asiwe immaa bwana, walakin wattinu anfusakum, lakini mfano ziingizeni nafsi zenu wenyewe, sawa, katika kufanya utafiti wenyewe, katika kujitegemea wenyewe, umeelewa? Ikiwa hivyo, in ahsana nnasu an tuhsinu, watu wakifanya vizuri, uzuri unaona, unajua au ni uzuri na wewe ufanya uzuri. Wa in asau fala tadhlimu, watu wakifanya vibaya nyinyi msifanye vibaya, watu wakifanya dhulma nyinyi msifanye dhulma. So madamu fulani yuko kule, hakuna namna. Hakuna namna vipi? Bwana, namna gani bwana? Jamaa tujiunganeni na wale. Tunajiunga na wale kwa lipi? Na tunaona kabisa wanakwenda hovyo, wanakwenda ndivyo sivyo. Si unajua tena kina nani wako kule, utashindana nao. Mambo gani bwana? La yakunu almu'minu immaa bwana. Sawa sawa. Wakati mwingine haki inakuwa na mtu hii mambo ya kusema wengi wape, upuuzi huo. Wengi wape, lazima tuweke kipimo bwana. Sawa, tuweke kipimo, ni nani wa kumpa. Inawezekana wa kupewa ni mtu huyu, au wengine wote hawastahili kupewa. Baada ya kuweka nini kipimo. Mko darasani mjue. Unajua bwana, sisi tumeamua kujiunga. Sababu za kujiunga ni sasa, ukishindwa ungana nao, ukiona umekushinda ungana. Hakuna vitu, hakuna mambo ya namna hiyo bwana, hakuna mambo ya namna hiyo. Sawa, hakuna mambo ya namna hiyo. Ndio sasa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, sawa sawa, alijitoa na kujitolea kuipambania tauhid, na akawa tayari hata kuchomwa moto, lakini la ilaha illa Allah. Na kwa kuwa alimtegemea mwenye nguvu zisizowezwa, hakuwezekana. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushinda bwana. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, ndio bwana. Takiwa tuwe katika kundi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kundi la Mwenyezi Mungu ndio lenye kufanikiwa. Sawa sawa. Na hata unapotaka kujua haki hii ni ya nani, usiangalie watu wala sura zao. Unajua huyu ukimwangalia, yani inaonekana kabisa nini bwana. Kwanza itafute haki. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sawa. Jambo la kwanza kabisa kabla ya kujua haki ni ya nani, sawa, irif alhaq. Kwanza kinachotakiwa uijue haki. Ukishaijua haki, taarif ahlahu. Hatua ya pili ndio utajua mwenye kustahiki na mwenye haki ni nani. Lakini usitaki kuwapa watu haki kwa kuangalia personality zao. Umeelewa? Sababu ukiangalia personality za watu ndio kule tuliambiwa.
Tuliambiwa naam, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ni katika masala ya kumpambanua nani mwenye kudhulumiwa na nani mwenye kudhulumu. Sawa sawa. Yusbihu adh-dhalim madhluman, mipango inatengenezwa. Sawa, mipango inatengenezwa, mazingira inatengenezwa. Tumemswalia Mtume tumemswalia, na kile nilichokitaka nimeshakipata. Sallu ala nabiyikum. Yusbihu dhalimu madhluman, nilikuwa nakitafuta. Sawa, kipengele hiki yusbihu dhalimu madhluman, hiki kilinitoka. Sasa nikataka msaada kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Yusbihu dhalimu madhluman, mipango inatengenezwa, mazingira yanatengenezwa. Mtu ambaye ni dhalimu, yani ndio dhalimu hasa, lakini ikishatengenezwa mipango, maarifa ya kufanyika, rupia ikipenyezwa, huyu dhalim anaonekana yeye ndio mwenye kudhulumiwa, anapewa haki mtu dhalim. Walmadhlumu dhaliman, inatengenezwa mipango, rupia zinapenyezwa, mwenye kudhulumiwa ambaye ndiyo mwenye haki apewe haki yake, anaonekana hana haki, ndio anaonekana yeye ndio dhalimu. Sawa sawa. Kwa hiyo tunajifundisha mambo mengi sana katika darsa hili la kusoma stori ya baba wa iman Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Mwenyezi Mungu atuongoze. Tayeb. Tukiendelea, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd wallahu waliyul muttaqin. Huyu ni Mtume Muhammad anaambiwa, thumma ja'alnaka ala shari'atin, kisha tukakuweka wewe Mtume Muhammad juu ya njia ya haki uipite. Sawa. Ilipokuja min al-amri, yani maana yake hiyo njia, hiyo sharia, min al-amri, katika mambo ya dini. Thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri, kisha tukakujalia tukakuweka juu ya sheria, juu ya njia Njia iliyonyoka, mafahamu, yenye uwazi, sharia sawa ya haki, min al-amri, kutokana na mambo ya dini yaliyo ndani ya Uislamu. Fattabi'ha, ifuate, mafahamu eh? Ifuate. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ya watu ambao hawajui. Watu ni wakorofi ujue, usifuate bwana. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ya watu ambao hawajui. Mwenyezi Mungu anaambia innahum la yughnu anka min Allahi shay'a, hakika wao hawatokusaidia chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'dhi, na hakika watu madhalimu, baadhi yao ni marafiki wa baadhi nyingine. Madhalimu wao kwa wao ni marafiki, usiwafuate. Kundi la madhalimu wao kwa wao, baadhi yao kwa baadhi nyingine ni marafiki. Usijiunge na watu wanaoshikamana na dhulma, usijiunge nao, sababu wao kwa wao vile walivyo, kile kitimu kilivyo kile, baadhuhum awliya'u ba'd, wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd, na hakika watu madhalimu baadhi yao ni marafiki ya baadhi nyingine. Wallahu waliyul muttaqin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rafiki wa wale wamchao, wale wanaotekeleza maamrisho yake na wanaoepuka makatazo yake. Kwa sisi tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb. Kwa hiyo akasema Nabii Ibrahim, qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi ad-dallin, asiponiongoza Mola wangu, wallahi asiponiongoza Mola wangu nitakuwa miongoni mwa watu madhalim. Sawa sawa. Tayeb. Falamma raa ash-shams, alipoliona jua, bazighatan, limechomoza. Falamma raa ash-shamsa bazighatan, alipoliona jua linachomoza, qala, akasema kujisemea mwenyewe na message ikiwafikia wale waliokuwa nao kutokea kule katika kupinga uungu wa nyota iliyopotea, kupinga uungu wa mwezi uliopotea, na akifikisha message kwamba wallahi Mola wangu asiponiongoza nitakuwa miongoni mwa watu waliopotea. Anaendelea kutengeneza mazingira kwamba tumtafuteni Mola mlezi wetu wa haki. Asema falamma raa shamsa, alipoliona jua, bazighatan, limechomoza, qala, akasema hadha rabbi, huyu ni Mola mlezi, huyu ni Mola mlezi wangu, huyu ni Mola wangu mlezi. Hadha akbar, huyu ni mkubwa. Ile nyota ile ilikuwa ni ndogo, alafu ikaondoka. Mwezi ule ulikuwa mkubwa kidogo wa nyota, lakini pia ikaondoka. Sasa ile jua ile, huyu atakuwa ni mkubwa kuliko. Sasa huyu ndo hadha rabbi, yani jua akalifanya ni nini? Ni Mungu. Ndio mnasema huyu, sawa? Atuseme jua, hasemi hili jua, hadha rabbi, kashalitoa kwenye sawa kwamba ni jua, kalifanya ni Mungu. Hadha huyu Unajua akiabudu masanamu hasemi haya masanamu, umeelewa hivyo? Anasema miungu. Kwa hiyo na yeye akaendana na akili zake hivyo, hakusema hili jua ni Mungu wangu. Hadha rabbi, huyu yani mimi sasa naona nimefikia mahala pazuri sana. Huyu sasa, huyu ndio Mungu wangu. Message inafika kwa watu. Sema hadha akbar, huyu ni mkubwa, wale wengine wote walikuwa wadogo. Falamma afalat, lilipopotea jua nalo likapotea ujue. Falamma afalat, lilipotua, lilipozama, lilipopotea jua, qala, akasema ya qaumi, ya qaumi, kaumu yangu. Kisha message, ya qaumi, watu wangu, inni, hakika yangu mimi, bariun, niko mbali, mimma tushrikun, katika hayo mnayofanyia ushirikina. Akajitoa moja kwa moja, message hiyo ikaifikisha. Kwanza akajiunga nao kwamba na yeye naye yuko kama wao katika kutafuta nini miungu, akawa anajitoa anajitoa anajitoa, mwisho akasema ya qaumi, enye watu wangu, inni bariun, hakika yangu mimi simo katika hayo mimma tushirikun, mnayofanyia ushirikina. Mimi simo katika kumshirikisha kwenu Mwenyezi Mungu na masanamu kwa kuyaabudu, simo. Sawa sawa. Qala ya qaumi, akasema Nabiullah Ibrahim alayhi salam, baada ya jua kuzama, jua kupotea, jua kutua, anafikisha message, jamani, nilikuwa na nyinyi katika kutafuta miungu, lakini sikufanikiwa, miungu yote inageuka inaondoka. Sasa ikiwa mimi nina shida, Mungu mwenyewe shaondoka, takuwa vipi? Nani atatoa shida zangu? Vipi nifanye ibada ya miungu ambayo inageuka, inaondoka, haipatikani? Qala inni bari'un mimma tushrikun, hakika mimi niko mbali simo katika kumshirikisha kwenu, unaona, kumshirikisha kwenu Mwenyezi Mungu na masana, mimma tushrikun, maana yote hayo masanamu hayo nyinyi mnamshirikisha, mimi simo. Inni bari'un mimma tushrikun, mimi simo katika kumshirikisha kwenu Mwenyezi Mungu na masanamu kwa kuyaabudu. Tayari hapa kashatengeneza mazingira. Sasa atageuka, sawa, atageuka Nabiullah Ibrahim kuwaelekeza nyota, kaipinga baada ya kutangaza kwamba huyu ni Mungu wangu. Mwezi kaupinga baada ya kutangaza huyu ni Mungu wangu. Jua kalipinga, kalikataa baada ya kutangaza huyu ni Mungu wangu. Upingaji wa uungu, sawa, wa nyota na mwezi na jua ni kwa sababu ya kule kuondoka. Sasa kwa sababu tayari ishatengeneza mazingira kwamba yuko nao, ataanza sasa Nabii Ibrahim kuwaelekeza. Na tulisema Alikuwa anatumia mbinu nyingi kulingana na akili zao, kulingana na mazingira yao. Sawa sawa. Na tukasema kwamba tunajifundisha na sisi, unapotaka kuingia kwenye mjadala utakiwa mvumilivu, uwe mstahamilivu, uwe ni mkarimu vile vile. Nabii Ibrahim alikuwa mkarimu, hakuwa mchoyo. Ni mbinu katika mbinu za kufikishia dawa. Na Nabiullah Ibrahimu aliwakirimu mpaka malaika, lakini sasa malaika hawali Alipoona hawali, hawa hawakuja kwa kheri hawa, lakini baadaye alikuja kujua. Sasa malaika wenyewe walieleza, sisi tumekuja kwa kazi maalum bwana, sisi hatujafuata msosi. Tunaeleza katika mbinu za kulingania ni pamoja na kuwa nini, kuwa na nini, ukarimu. Na mtume wetu Muhammad, kwa kuwa aliambiwa afuate nyayo za Nabii Ibrahim, mtume alikuwa mkarimu sana. Mtume alikuwa mkarimu kweli kweli. Sehemu kubwa ya da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa, ilikuwa ni kwa akhlaq zake, tabia zake, sawa. Maana kuna dawa ya maneno, lakini pia kuna dawa ya vitendo. Na hii dawa ya vitendo inaathiri sana, na hata tukaambiwa kuweni walinganiaji wa kimya kimya. Katika mbinu ya ulinganiaji kuna ile staili ya ukimya kimya. Sasa tutaelewekaje sasa? Ni vipi kufanya dawa kwa ukimya kimya? Bi akhlaqikum, bi akhlaqikum, kwa tabia zenu, kwa tabia zenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeona bwana wale watu waliokuwa na program za kumuudhi tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, afu Mtume anawajua sawa, lakini hakuwafanyizia hakuwafanyizia, alikuwa anawafanyia timing, alikuwa anawafanyia timing. Yule mmoja mwanadamu ujue, Mwenyezi Mungu akampa mtihani, akamnyang'anya siha, akawa ni mgonjwa, yuko nyumbani kwake. Sasa lile zoezi hawezi kuendelea nalo tena, si ndio? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtembelea nyumbani kwake, akamtembelea. Yule bwana akashangazwa, alimuuliza Mtume, vipi, umekuja kuniona? Nataka kujua labda kuna jambo gani. Yeye mwenyewe anajishuku, sio? Akamwambia kuja kuona, sababu ile kazi yako kuifanya, na yeye alikuwa anaifanya kwa kujificha, muhimu tu kufikisha message ya maudhi. Sasa akijua Mtume hajui, watu wana vitimbi nyinyi. Yaani mtu anaweza akaweka program ya kukuudhi wewe kisirisiri, akukere tu. Sasa hayo Mtume alikutana naye, sio bwana alipomuuliza Mtume kulikoni, Mtume akamwambia nimekuja kuona, nimekuja kujulia hali, na ile kazi yako kuifanya. Oh. Ndipo yule bwana alipogundua kumbe Mtume yale nilikuwa nikimfanyia alikuwa anajua na alikuwa akinijua kabisa ni mimi. Kaambia kajua lazima kuna kitu kilichokuzuia, nimekuja kujulia hali sasa. Kwa yule bwana alikuwa mgonjwa, hilo tu peke yake, yule bwana aliukubali Uislamu. Umeona dawa hiyo? Dawa hiyo Na sisi tunaishi na majirani, tunaishi na marafiki wenye vitimbi wengine, tunaishi na watu sampuli sampuli, Watu wanapanga mipango ya, au sio, mibaya. Yule bwana anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Kuna mengine ni magumu. Yaani huyu mtume ni mtume kweli jamani. Yaani mtume tumfanyeni ni kiigizo kweli kweli na ni ruwaza njema mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tumswalieni sana mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukipata matatizo tumswalieni mtume. Tukipata makero tumswalie mtume. Tukiona tunatatizika tumswalie mtume. Alafu katika hayo yanatukera tumuulize mtume. Mtume huwezi kumpata sasa hivi shafariki dunia. Lakini maisha yake yapo. Sawa, siku moja katika uhai wake, siku moja katika maisha yake. Lazima tu hilo utakalokutana nalo, lazima tu utakuta mtume alifanya nini au masahaba walifanya nini. Sawa sawa. Mtume alikuwa anatoa bwana, utoaji wa mtu ambaye haogopi kufukarika, akiwapa mpaka na muaniduna bwana. Yule mmoja sema hakuna mtu nilikuwa namchukia kama Muhammad. Hakuna mtu nilikuwa namchukia kama Muhammad. Kumchukia sasa. Lakini baadaye alikuja akageuka akasema sasa hakuna ninayempenda kama Muhammad. Mwanzo sasa hakuna alikuwa anayemchukia kama Muhammad. Akabadilika asema hakuna anayempenda kama Muhammad. Nini kilichombadilisha? Ni ule ukarimu aliyomfanyia Mtume Muhammad. Sasa yaani mtume alimfanyia ukarimu, alimpa, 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 alimpa. Sasa mimi na maana gani kumchukia mtu aina hii? Sawa. Ukarimu huu una siri kubwa sana. Unaweza wewe ukaziteka nyoyo za watu. Sawa, ukaziteka nyoyo za watu kwa zile ule uvumilivu wako, ustahimilivu wako na kuwafanyia watu mema. Kuwafanyia watu, yani ukiwafanyia watu mema, unaziteka nyoyo za. Si tunakosea huyu. Hakuna rangi ataacha kuiona huyu. Atanitambua mimi nani. Utafeli bwana. Utafeli. Saa nyingine potezea. Hata unakutana naye na unajua kabisa huyu ananichamba kweli kweli, haniachi, hanibakishi. Sasa ukikutana naye unakutana naye kwa uso wa bashasha. Kwa uso wa bashasha, ukiwa nacho mpe, basi yeye mwenyewe atakuwa ile message inamfikia. Ah, hii inakuwaje sasa bwana? Inakuwaje sasa? Jaribu utaona. Na hayo tumeyaona. Sawa. Uislamu hauna nani, hauna kubahatisha. Hapana. Ni matokeo ya uhakika kabisa. Hapa leo hatujaweza kupita kwenye mapito ya Sheikh Al-Jalil Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni rahimahullahu ta'ala. Kesho kabla hatujaendelea na aya inayofuatia, ambapo sasa tutaona namna anavyojipambanua sasa Nabiullah Ibrahim alayhi salam baada ya kuwaweka wazi kwamba mimi simo bwana, sawa, simo pamoja na nyinyi. Aya anakuja na nini sasa? Ni kesho insha Allah taala, in kana fil umri baqiya. Kwa hiyo tutapita kuona mapito ya Sheikh Muhammad Ali Sabuni, alafu tuingie katika aya ambayo tutakayoondokea nayo kwa siku ya kesho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atuzishie ilmu, aturuzuku fahamu, Mwenyezi Mungu atufundishe yale yenye manufaa na sisi, na akishatufundisha Mwenyezi Mungu atubarikie ili tuweze kunufaika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atukubalie somo zetu, ibada zetu, visimamo vyetu, swala zetu, kheri mbalimbali tuzifanya. Mwenyezi Mungu atuwafikie kuyafanya yale anayopenda na anayoridhia. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mwenyezi Mungu atusamehe sisi, awasamehe wazazi wetu walio hai na waliotangulia.
Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali, atufungulie mambo yetu. Mwenyezi Mungu atupe vya kutufurahisha sisi, tufurahi pamoja na wake zetu na watoto wetu. Wallahu a'lam. La ilaha illa Allah al-azim al-halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش.
La ilaha illa Allah al-azim al-halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، قنا وفقها لنا وقرابات لنا في ديننا مع القتل أنثى وذكر.
رب فقنا ربي وفق
قنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما أتقياء علماء، ونكفى كل شر.
وأخلاق قال الخير
ربنا أصلح لنا كل شؤون منك العيون كل الديون، قبل أن تأتينا رسل من اغفر السوء أنت كمن ستر.
وأخرنا بالرضا عنا ربنا
صلاة الله تغشى المصطفى الحق
وصلاة الله نبينا الحق تعالى ورضا بكتاب
كتاب فيه للناس شفاء.
وعلى آل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابي الغرى.
اللهم اهدنا بهداك
اللهم اهدنا بهداك
واجعلنا ممن يسارع في رضاك،
واجعلنا ممن يسارع في رضاك،
ولا تولنا وليا سواك،
ولا تولنا وليا سواك،
ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك.
ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك.
وحسبنا الله ونعم الوكيل،
وحسبنا الله ونعم الوكيل.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
وصلى الله على سيدنا محمد
صلى الله على سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم،
وعلى آله وصحبه وسلم.
والحمد لله رب العالمين.
والحمد لله رب العالمين.
في كل لحظة أبدا،
في كل لحظة أبدا،
عدد خلقه ورضا نفسه
عدد خلقه ورضا نفسه
وزنة عرشه ومداد كلماته.
وزنة عرشه ومداد كلماته.
يا ربنا اعترفنا أننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا،
وتب علينا توبة
تغسل كل حوبة
واسترنا العورات
وآمن الروعات
واغفر لوالدينا ربي ومولودينا
والآل والإخوان وسائر الخلان
وكل ذي محبة وجيرة والصفات
والمسلمين أجمع. آمين يا رب اسمع
والله تمنى للمصطفى الرسول نحظى بكل سول.
باكتساب منا.
صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد.
صلى وسلم ربي هذا تشي صبي.
والحمد لله في البدء والثناء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.